Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, Mheshimiwa Patrobas Katambi, amesema kuwa serikali imeendelea kujitahidi kuboresha elimu nchini, ambapo kupitia Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, wananchi wameendelea kuelewa yale yanayotolewa kwenye vyuo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Patrobas Katambi amesema hayo jijini Arusha wakati akifunga maonyesho yaliyofanyika jijini Arusha yaliyoandaliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, ambapo amesema kupitia elimu inayotolewa vyuoni itasaidia kujenga taifa bora lenye nguvu.
Kwanza niwapongeze sana NACTVET ambao ni wasimamizi wa vyuo vyote vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Hii ni programu maalum ambayo haijaanza leo, walikuwa NACTE, sasa NACTVET. Lengo kubwa ni kuwa na kada ya kati ya elimu. Ndiyo maana ya nchi kuwa na programu hii, mbali na vyuo hivi vya ufundi ambavyo kwa mpango maalum ambao tunao kama serikali tunaenda kujenga vyuo vya VETA. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya zote nchini kujenga vyuo vya VETA. Tukisema vyuo hivi vinazalisha mafundi, maanake mafundi wanaenda kutatua changamoto za mahitaji kule. Kwa hiyo ni inasaidia pia mtu mmoja mmoja kuweza kupata kipato. Kwa hiyo kwa mafunzo haya, kwa maonyesho haya ni tafsiri tu ya kile kinachofanyika kwenye vyuo vyetu. Katika swala la sayansi na teknolojia, mnafahamu duniani kote lazima tuwe na watu ambao wana ubunifu, wana uwezo wa kuwa na maarifa na ujuzi unaotakiwa kwenye soko la dunia la ajira ya leo. Ukiangalia leo soko la dunia, ajira tafsiri yake imekuwa tofauti sana kwa sababu ya kuingia kwa sayansi na teknolojia, lakini pia ubunifu. Kama ambavyo mnaweza kuona jinsi ambavyo vyuo hivi vimejikita zaidi katika masuala ya kuongeza ujuzi na ubunifu. Na tumekuwa na program mbalimbali kama serikali. Mojawapo ni hii ambazo zinafanywa na vyuo hivi vya kukuza ujuzi mbalimbali, lakini pia watu kujiendeleza kielimu, ukiacha wale wanaoenda kwenye nyanda za vyuo vikuu. Lakini tunaanza na hawa ambao ni kada ya wale ambao aidha wamesoma, amefika kidato cha 4 au cha 6, hakutaka kuendelea kwenye mfumo wa kawaida wa elimu, anakuja kwenye hivi vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili apate stadi za maisha na zimsaidie kujijenga katika kukua katika uchumi. Kwa hiyo stadi za maisha, wapo ambao wanajiendeleza, wanafika hatua ya degree, wanafika hatua ya masters, lakini pia PhD. Kwa hiyo wapo ambao wanapata elimu hiyo. Kwa hiyo ina maana kupitia vyuo hivi, maana yake ni nini? Tunatengeneza watu ambao ni wajuzi, ambao ni wabobevu moja kwa moja, wanaoenda kufanya kazi katika jamii moja kwa moja ya uzalishaji. Uzalishaji wa thamani za ndani, ufundi, ufundi mchundo, sijui masuala ya wedding, mafundi magari, wote hawa tunakutana nao kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana tumeanza na mipango hii ya kurasimisha ujuzi, program nyingi za ufundi mpaka watu wenye ulemavu. Hatuna tena kuombaomba tena barabarani, hapana. Tuna mpango wa halmashauri wa kuwapa mikopo 2% ya mapato ghafi ya halmashauri. Tumeanzisha vyuo vyote. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 3 kufungua vyuo vya watu wenye ulemavu. Tumeshafungua zaidi ya 7, nimewatajieni hapa. Lakini pia tunaenda kwenye hatua nyingine na tutaongeza Mwanza, Kigoma, wapi, ili kuwafanya hawa watu watoke kwenye kuwa tegemezi, wajitegemee, kutoka kwenye unyanyapaa wawe na uchumi wao. Kwa sababu disability not inability. Kuwa na ulemavu haimaanishi huwezi kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana umeona hata hapa NACTVET inasimamia pia na kuangalia inclusive education. Watu wenye ulemavu nao wapate, na hata kwenye ajira 3% ya ajira zinazotolewa popote pale lazima wawe watu wenye ulemavu.
Akizungumzia maonyesho hayo, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, Dr. Adolf Rutayuga amewataka vijana, wazazi kuchangamkia fursa zinazotolewa kwenye vyuo vilivyopo hapa nchini.
Ninyi wenyewe tangu tarehe 16 jinsi gani wanaoonyesha kwenye mabanda, ni vitu gani wanavifanya, ni juzi gani wanazitengeneza, ni bunifu gani wanazitengeneza. Imekuwa ni wasaa mzuri sana kwa watu wanaotoka kanda ya kaskazini, hasa mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani, kufika hapa na kuona kinachotokea kwenye vyuo vyetu. Tunawahimiza sasa wazazi, vijana wafike kwenye vyuo hivi ili wapate juzi mbalimbali ambazo zinatolewa na vyuo hivi.
Maonyesho haya ni ya pili. Maonyesho ya kwanza tulianza Dodoma ambako tulipata washiriki kama chini ya 100, kama 98, 96, na hapa Arusha tumekuwa na washiriki zaidi ya 152. Dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji.
Ndio sera yetu. Tunaibua vipaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na sehemu nyingine ili tuweze kuboresha kazi zetu, maendeleo yetu, tupate maendeleo ya uchumi katika nchi yetu. Na ndio lengo letu kubwa hilo. Na tumeweka sera yetu, tutafanya kila mwaka. Tumeanza mwaka jana Dodoma, mwaka huu Arusha, na mwaka mwingine tutachagua. Maendeleo umekuwa ni mzuri sana na mwitikio unakuwa unazidi kuongezeka. Kama nilivyosema, washiriki, kuna banda unauliza umetembelewa watu wangapi, wanasema tumetembelewa na watu zaidi ya 800. Hiyo peke yake ni ishara kubwa kwamba maonyesho yamefanikiwa. Na kuna vyuo vinachukua, vyuo vikuu na vyuo vya kati vinasajili wanafunzi kwa ajili ya mihula ijayo. Katika kudahili wengine wamefikia watu mpaka 300 kwenye maonyesho haya, na wengine wakasema hata 600 wamefika, leo nimesema ya wastani. Haya ni mafanikio makubwa sana katika nchi yetu. Namna gani watu wengine waeleweshwe kuhusiana na wapate ufahamu kuhusu mambo ya elimu. Wakati wengine wanakaa pembezoni, wa mjini wanaweza kuelewa, lakini wengine wanakaa pembezoni hawajui, wazazi, watoto wenyewe, na vile vile wanafunzi wanapokuwa wanaona kama mashiriki maonyesho haya wanapata hamasa nao kutaka kuwa katika wengine kama ubunifu na mambo ya ufundi na ustadi.